Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee. Nenda ukanene sawa Bwana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Warumi 13, Warumi 13, Warumi 13 mstari wake ni wa kwanza. Mungu ananiambia, Mungu anakuambia kila mtu atii mamlaka inayotawala. Kila mtu atii mamlaka inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu. Mungu anasema, Mungu anakuambia, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia utii mamlaka. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema utii mamlaka. Mungu anasema utii mamlaka. Mungu akisema utii mamlaka, ukisoma Mathayo, haya ni mamlaka ambayo Mungu anaongelea pia. Ukiangalia Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu akawajia na kusema nimepewa mamlaka. Mungu anasema kwa Warumi 13, Mungu anakuambia utii mamlaka. Yesu anakuja kwa Mathayo, Yesu anasema amepewa mamlaka. Mungu anakuambia tii mamlaka. Yesu anakuja anasema amepewa mamlaka. Mungu amekwambia tayari utii mamlaka. Yesu anakuja anasema amepewa mamlaka na nani? Na Mungu. Inahuzunisha kama una masikio ya kusikia. Warumi 13:1, Mungu anasema tutii mamlaka. Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu anasema amepewa mamlaka. Yesu akawajia na kusema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mungu anasema tii mamlaka. Yesu anasema amepewa mamlaka. In short, Mungu anakuambia mwamini, mwamini Yesu Kristo, jisalimishe, sarenda kwa mamlaka ya Yesu Kristo ikutawale. Mamlaka gani inakutawala? Ya Mungu kupitia Kristo Yesu ama ya Ibilisi? Ya Ibilisi kupitia dhambi, kupitia dhambi. Mungu akikwambia utii mamlaka na ukienda kinyume na Mungu, Mungu atakuweka kwa ziwa la moto. Mungu amesema watu watii mamlaka. Yesu anakuja anasema hayo mamlaka amepewa. Mungu anakuambia mtii Yesu Kristo. Mungu ananiambia ni mtii Yesu Kristo. Unaonaje usipotii mamlaka? Unaonaje usipotii mamlaka? Mungu amekwambia utii. Yesu anasema amepewa hayo mamlaka. Mamlaka gani? Yesu hakuhubiri injili kama Mfarisayo. Yesu alihubiri kwa sababu alipewa mamlaka. Mwenye mamlaka anakuambia utubu. Mathayo 4. Huyu ndio yule Mungu amesema amempa mamlaka. Mathayo 4. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema watu wageuke kwa njia mbaya. Watu wageuke kwa njia mbaya. Yesu ndiye mwenye mamlaka. Wewe unafikiriaje we? We nani? Rais akitoa amri huwa kuna kikosi kinahakikisha hiyo amri watu wameitii. Utake usitake, upende usipende, hapa kuna amri Mungu ametoa. Kwa Warumi 13 mstari wa kwanza, Mungu anasema wanadamu wote watii mamlaka. Mungu anasema wanadamu wote watii mamlaka. Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu anasema amepewa mamlaka. Alafu Yesu anakuambia, ananiambia tugeuke kutoka kwa njia mbaya. Wewe unalala na mwanamume hujaoana naye, Yesu anakuambia geuke kwa hiyo njia. Yesu amepewa mamlaka. Mungu anasema mamlaka amempa Kristo. Mungu anakuambia utii mamlaka ndani ya Kristo. Ina maana utii neno, utii neno, mimi nitii neno lile ambalo Kristo analieleza. Yesu anakuambia utubu. Wewe unasemaje? Kutubu ni kuacha njia mbaya. Hamjaoana nendeni mkaoane. Hawezi lala na mwanaume hujaoana naye. Mnalala, hiyo ni zinaa, hiyo si ndoa. Hiyo ni zinaa. Wewe ni mzinifu. Maandiko yanakuita malaya. Malaya ndio anafanya hivyo. Mwanamke aliolewa atakaa kwa ndoa yake. Hiyo ndio inaitwa tendo la ndoa. Chochote ambacho kinafanywa nje ya ndoa ni umalaya. Utaishi kwa umalaya mpaka lini? Yesu akianza kuhubiri Injili alisema watu wageuke kwa njia mbaya. Mwanaume ambaye hajaoa, mwanamke ambaye hajaolewa na anazini, huyo ni malaya. Hata kama wewe kwa kwaya ni malaya. Open, clear. Hakuna kitu cha kuficha. Kuna watu wanajua kufunika dhambi. Uko kanisani unalala na wanaume, uko kanisani unalala na wanawake, unajifunika tu, unajifunika tu. Mungu ana point straight kwako, ana point straight kwangu, anakuita malaya. Hautasimama mbele za Mungu kama mtu msafi, utasimama kama malaya. Hilo ndio jina unafaa ulibebe. Watu wengi wanachukia jina malaya. We, nani? Nilipokuwa nafanya umalaya, nilikuwa nachukia hilo jina sana. Nilikuwa sitaki litajwe. Nilikuwa linanichoma sana. Lakini shida ni moja. Kama unafanya umalaya, Mungu anakuita vile unavyofanya. Kama wewe ni mkulima unalima, utaitwa mkulima. Ukiwa kondakta wa matatu,
Wewe pastor, angalia, unahubiri Injili ama unahubiri nini?
endelea kusikia.
Acheni umalaya jamaa.
Endelea kusikia. Hivyo ndio Mungu anasema.
Malaya jamaa. Wewe waambie watu malaya.
Ya hivyo ndio Mungu anasema zinaa ni umalaya, haina shortcut. Maandiko yanasema hivyo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, ukisoma Ufunuo 17, Ufunuo 17, maandiko yanaongea kuhusiana na ho.
Acheni nini?
Wanaongea kuhusiana na ho. So Yesu akihubiri alisema watu wageuke kutoka kwa njia mbaya. Njia mbaya ni hiyo.
Na Yesu ni Bwana ama ni Yesu?
So tasoma tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo ndio Yesu Kristo alisema. Mungu apendezwi na njia mbaya. Mungu apendezwi na zinaa, apendezwi na ulevi, apendezwi na uzinzi, apendezwi na chuki, apendezwi na kiburi, apendezwi na faraka, apendezwi na dhulma, apendezwi na watu ambao hawana heshima kwa wazazi, apendezwi na wizi. Mungu apendezwi na haya yote. Mungu anakuambia yatubu. Kutubu ni kuyaacha. Maandiko yanasema Yesu amepewa mamlaka. Na Yesu mamlaka yake ananiambia mimi nitubu, nigeuke kwa njia mbaya, wewe ugeuke kwa njia mbaya. Na utaanzaje kugeuka kwa njia mbaya? Hauna nguvu, lakini je, are you willing? Mwanadamu hawezi jibadilisha.
Wewe pastor, pastor uko sawa?
Sawa. Tutaongea baadaye. Mungu ndiye yuko sawa. Mwanadamu hawezi jibadilisha, lakini ukiishi maisha maovu unahukumika. Walevi hawezi toka kwa ulevi ndio, lakini ukiwa unakunywa pombe inakufurahisha.
Watu wanaacha vipi dhambi? Ni Mungu anawapatia nguvu za kuacha. Wao wanataka kuacha. Kuna kitu Mungu ameweka kwa mwanadamu, ameweka free will. Samani, free choice. Amekupatia choice uchague. Ukitaka bangi utapata, ukitaka sigara utapata, mogoka utapata, wanawake utapata, baa utapata, malaya utapata. Ukitaka neno la Mungu utalipata. Mungu anakuambia jichagulie, ni nini unakipenda, nini unataka.
Taka bangi.
Mungu ukitaka bangi ifuate na Mungu atakuchoma mwisho wa siku.
Taka bangi jamaa.
Sasa hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Ulimwengu uko na kila kitu. Ulimwengu uko na kila kitu utakupatia. Ulimwengu uko na kila kitu. Ukitaka pombe, ulimwengu utakupatia. Na kuna masta wa ulimwengu ambaye ni shetani. Mamlaka ziko mbili. Mamlaka ya Mungu itawale maisha yako ama mamlaka ya Ibilisi itawale maisha yako. Nani anakutawala? Nani anakutawala? Mungu anasema katika Romans tumesoma Warumi 13 mstari wa kwanza. Mungu anasema tii mamlaka. Tii mamlaka. Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu anasema amepewa mamlaka. Yesu anakuambia utubu, ananiambia nigeuke kwa njia mbaya. Alafu amini ile kazi Mungu amefanya kupitia Kristo Yesu. Kwa wokovu hakuna shortcut. Kwa wokovu hakuna shortcut. Lazima utubu dhambi. Lazima ugeuke kwa uovu. Lazima muamini Kristo. Hakuna shortcut. Chochote ambacho unataka Mungu anakuambia atakupatia. Lakini si cha uovu. Mungu anakuambia ukitaka kutoe kwa dhambi, atakutoa.
Pombe ni ofu.
Eh?
Pombe ni ofu.
Mungu anasema walevi wanaingia jehanamu. Wagalatia 5:19. Walevi, acha tusome, ngoja kidogo. Wagalatia 5 mstari wa 19. Mungu anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, ufisadi, samani, uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
The first miracle Yesu alifanya ulimwengu.
Ya wachawi
Yeah.
Nina swali.
wachawi wanaenda wapi?
The first miracle Yesu alifanya ulimwengu.
Yafaa uelewe kitu kimoja.
Nina swali.
Ngoja.
Wachawi wanaenda wapi?
Nina swali.
Sasa ngoja kidogo. Vine, sikia kitu kimoja. Vine, Yesu alibadilisha water into vine.
Wewe usifungue leo mlango tutasoma bado.
Sawa, wine, wine. Wine. Elewa Biblia. Biblia ikisema wine inamaanisha sile pombe unayoifikiria.
Sawa, sio lakini
Sikia, wine inatolewa kwa vine, ile fruit. Waona?
lazima pombe bado
Ukichukua maembe, sikiza, uchukue maembe. Sawa, utengeze juice na hiyo maembe.
unatengeneza pombe.
Hiyo ndio maandiko yanasema. Yesu alisema kwa maandiko kwamba hata kunywa tena wine. Wine inatoka kwa vine, grapes. Venye muna translate Biblia si hivyo. Yesu hawezi tengeza pombe. Mungu hawezi jicontradict. Aseme wanaolewa nitaweka jehanamu, alafu Yesu aje kutengeza pombe. Ah ah. Kuna kitu ambacho hujaelewa kwa scriptures. Biblia ikisema vine inatoa wine, inamaanisha fruit. Interpretation zetu ndio ziko na shida.
Na kuna maandiko ya Paulo anasema hivi, kuvuta kidogo sio mbaya.
Wewe fungua.
Yeah. Hiyo tukikaa chini tutaelewa.
Iko.
Tutaelewa tukikaa chini. Paul ndo ameandika hii. Paul ndo ameandika hii. Hii Galatians, walevi. So, walevi hawataingia.
Na kuna maandiko mengine anasema mwenyewe kama unaumwa na tumbo unaweza kunywa.
Unafaa uelewe. Yafaa uelewe scriptures.
Kiasi.
Yafaa uendelee kunywa sawa. Alafu tukikutana.
Siendelei. Mimi ni Mkristo Mimi ni Mkristo.
Eh? Mbona unaitetea hivi?
Sikutetea sikutetea.
Na umekunywa.
Nimeonja.
Mungu akusaidie. Tubu na umwamini Yesu Kristo. Asante. Mungu anataka toba. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu kuna sadaka alitoa ili mwanadamu atubu, awe na uhusiano na Muumba wake, dhambi zake ziondolewe. Kuna sadaka Mungu aliitoa, sadaka hii ni Yesu Kristo. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna mamlaka. Ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna mamlaka. Amina, amina. Mungu akubariki. Mungu anakuambia geuka kwa dhambi, damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka ikuoshe. Geuka kwa dhambi, damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka ikuoshe na ikufanye kiumbe kipya.
Geuka kwa njia mbaya. Mungu apendezwi na zinaa, Mungu apendezwi na uzinzi, Mungu apendezwi na usherati, Mungu apendezwi na uovu. Yesu anasema amepewa mamlaka, mamlaka ya kukugeuza kutoka kwa hiyo uovu, mamlaka ya kukushindia dhambi. Damu ya Yesu Kristo iko na mamlaka ya kuondoa dhambi. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kiri dhambi, wachana nayo, amini damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, yenye nguvu na uwezo ya kuondoa kila kitu kichafu. Amina.